Yo, I hope upo good na unaendelea poa. Noma sana, nakubali wanangu wa nguvu. Tumekuja na story hii hapa ambayo inamhusisha mwanadada Tanasha Donna kutokea kule nchini Kenya, ambapo ameweza kutoa shutuma zake kali sana kwa lebo ya Wasafi pamoja na Wasafi Media kwa ujumla. Akijajulikana chanzo zaidi cha yeye kuweza kuwatukana live katika mitandao ya kijamii Wasafi, lakini pengine kubwa zaidi ni kile ambacho kinahusishwa na yeye kutaka kutengeneza tena ukaribu na msanii Diamond Platnumz. Ikumbuke wawili hawa walishawahi kutoka kimapenzi miaka ya nyuma hivi karibuni, lakini baadaye penzi lao liliweza kuingiliwa na utata wa hapa na pale na kupelekea wawili hawa kutengana. Ikumbukwe pia wawili hawa tayari wana mtoto mmoja. Msanii huyu Tanasha Donna ameweza kuwatukana Wasafi kwa ujumla pamoja na bosi wao Diamond Platnumz. Hakijajulikana chanzo cha ugomvi wao, lakini yeye kama yeye amesema kwamba media hiyo imekuwa ikimfuatilia sana na kutaka kujua undani wa maisha yake binafsi, jambo ambalo yeye mwenyewe hajaridhika nalo, na akisema kwamba watu hawa wamekuwa wakimspy mara kwa mara kutaka kujua nini kinaendelea. Tanasha Donna ameweka wazi ya kwamba yeye yuko zaidi katika kudili na maisha yake na anafanya vizuri katika muziki, na yeye pia ni mtu maarufu sana, hivyo hawezi kuleta shobo katika vitu vidogo vidogo, jambo ambalo Wasafi wamekuwa wakilifanyia upekuzi wa kina zaidi kuhusiana na mwanadada huyu Tanasha Donna. Yeye kama yeye ameweza kutoa shutuma zake kubwa sana kwamba media hii imekuwa ikifanya habari za umbea zaidi kuliko kuleta burudani kwa watu, jambo ambalo si zuri na si la kupendezwa sana kwa upande wake. Hivyo amewataka waendelee kufocus zaidi katika kutoa habari zilizokuwepo bora na habari nzuri, lakini si kuanza kufuatilia maisha ya mtu binafsi, nini anafanya na nini anatarajia kufanya. Mwanadada huyu Tanasha Donna pia amefunguka juu ya kile ambacho kinahusiana kwamba yeye kutaka kurudiana na Diamond Platnumz. Amesema ni swala ambalo haliwezekani na halitakuja kukaa kuwezekana, kwani amesha move on na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Hana shobo na mtu yoyote, hivyo maisha yake yanamuendelea vizuri sana na anaendelea kuenjoy maisha yake kama kawaida. Mwanadada huyu amesema aache kuulizwa maswali kuhusiana na Diamond na aache kuuliza maswali na watu ambao wanatoka katika media ya Wasafi pale. Hataki tena uhusiano na watu hao. Kama wanataka kufanya kazi basi wadili katika kazi tu, lakini si kuspy maisha ya mtu binafsi. Bana, mwanadada huyu ameweza kufunguka mengi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata lake zima la kuweza kuwatukana Wasafi. Bana, stories zinazidi kuwa hot, stories zinazidi kuwa moto sana. Hayo ni machache katika yale mengi ambayo sisi mezani kwetu yameweza kutufikia kwa wakati huu hapa. Nashukuru sana kwa kuweza kunipa time yako na kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na